Ikitokea mtu yeyote anasumbuliwa na mapenzi leo hii, atengeneze shimo mfano wa hiki kitu. Umeelewa?
Urefu wake kama huu.
Atengeneze shimo refu wa hiki au hapa. Sawa? Yaani mapenzi ambayo tayari mtu anaona ameshamshinda. Amehangaika kwa watu wengi hakuna suluhu. Basi achimbe shimo la urefu huu hapa.
Ilo shimo nalichimba wapi?
Kokote pale, yani sio ndani ndani, kuna wengine wana tiles hawezi kuchimba.
Iwe ndani au okay.
Wanachimba nje, aidha uwanjani au sehemu yoyote. Mtu yeyote anayesumbuliwa na mapenzi na hapa mpaka hapa.
Na mapenzi.
Baada ya kuchimba achukue ubani unaitwa ubani maka peke yake. Baada hapo kuna jina la tisa la barahati, wanaita gharimash. Sawa? Utakuwa unalinena huku unalitazama hilo fimbo, huku unaingiza picha ya mwanamume au mwanamke unayemtaka. Baada hapo ifunike hilo shimo kwa kulifukia. Ufunike na huo ubani. Haitofika siku 7 atarudi. Sasa kila wakija wakawa pembeni yangu wanaikuta hii fimbo ipo kwa namna nyingine. Kwa hiyo wote wakawa wanashindwa kunifanya chochote. Lakini kama upo tahara ishike, lakini kama unahisi hauna udhu usiishike. Maana ina kawaida mtu yote ambaye ataishika akiwa udhu hana tu, kichwa kinauma sana.
Karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Mimi naitwa Jan Jiz na leo bwana ni siku nyingine tena tumekuja kumtembelea ndugu yangu ambaye anafahamika kama Sir Bin Laden. Kama makumbukumbu vizuri, kuna interview ambayo imepita, kuna mambo kadhaa ambayo tulizungumza, lakini kikubwa tulitaka kujua yeye ni nani na vitu gani ambavyo anavifanya. Tukapiga story nyingi sana, akatusimulia mpaka namna ambavyo alikutana na kiumbe ambaye kila Alhamis kwa maelezo yake huwa anakuja na wanazungumza pamoja na kuelekezana baadhi ya vitu kulingana na mambo ambayo anafanya kwenye masuala yake ya tiba. So leo nimerudi tena, kuna story ambayo nimeipata nikaona nije niithibitishe na tuone ni jinsi gani ambavyo hiyo story imekaa. Licha ya kiumbe kuja, lakini kuna vitu pia humwachia. Alimwachia pete tukaizungumzia kidogo, lakini leo kuna fimbo, fimbo ya miujiza, fimbo ambayo inafanya mambo mengi sana kulingana na tiba ambayo anaifanya. Nataka kufahamu ilikuwaje na vitu vingine sana. Ndugu yangu Sir Bin Laden, assalamu alaikum.
Alaykum salaam wa rahmatullah.
Heri kabisa.
Alhamdulillah.
Hongera sana.
Shukran sana.
Naona nuru inazidi kuangaza.
Alhamdulillah, shukran.
Hongera za shemeji.
Shukran sana. Shukran.
Tabidi na mimi nioweza.
Naam, naam.
Maana naona mabadiliko yamekaa katika sehemu yake. Ndugu yangu, nimepata story nikaona nije nithibitishe kuhusiana na fimbo ya miujiza, fimbo yenye vitu vikubwa. Kuna kitu ambacho kimeendelea hapo katikati. Hii fimbo kweli ipo na ilikuwaje mpaka ukaipata, na hii fimbo inafanyaje kazi? Tuanzie kwanza, hii fimbo ni kweli ipo?
Kwanza kabisa fimbo ipo. Ipo. Na utendaji wake wa kazi fimbo, kwanza nilipoipata hii fimbo, kuna siku moja nilikuhadisia kuhusu kiumbe, yule kiumbe ambaye anakujaga kwa ajili ya kwangu kunifundisha elimu na yule ambaye yeye yupo kwa ajili ya kunifanya mimi nijue elimu yoyote ambayo naitaka. Siku moja ilikuja fimbo. Sawa, niliota nikiwa na fimbo. Baada ya kuja siku ya pili akanambia unabidi upate fimbo fulani, atakuletea mzee fulani, kazi yako wewe utaingiza vitu ambavyo utakuwa na uwezo wa kuiamrisha hiyo fimbo, itakuwa inafanya kazi ya kinga na vitu vyote ambavyo unataka kufanya. Iwe kinga, iwe mvuto na vyovyote vile. Baada ya kunikabidhi, ndo nikawa naitumia katika majambo yangu, na mbele nitakuja kuelezea miongoni mwa vitu vilivyonitokea na miongoni mwa vitu ambavyo nimeviona kuhusu katika hiyo fimbo.
Okay. Unakumbuka ni kipindi cha muda gani fimbo ulipata, aidha mwaka?
Hii fimbo nilipata muda mrefu, nilipata 2016 nakumbuka. Sababu siku moja nakumbuka nilikuwa nimeenda mji mmoja wa Bariadi, sio unapajua. Kule kuna watu wachawi kuliko watu wanavyojua. Yaani ni wanga sana. Nilikuwa nimekamata fimbo yangu katika mkoba. Kuna bibi mmoja alikuja akanambia usingekuwa hivyo ulivyo ningekufanya vitu vibaya sana. Hiyo alikuja akiwa usiku akaja kuniambia usingekuwa hivyo ulivyo ningekufanya vitu vibaya sana. Hiyo fimbo yako inatisha. La sivyo ningekuroga na ningekuharibu. Kwa sababu nilienda kule kufanya tiba na nilikaa muda mrefu. Watu wa kule walikuwa wanaelewa kinachokizungumza.
Okay. Pengine labda kiumbe wakati anakuja kukabidhi hiyo fimbo, ni masharti gani ambayo alikupa, jinsi gani ya kuitendea kazi hiyo fimbo?
Kwanza kabisa kuna maneno 7 ambayo sitayatamka hapa. Maneno 7 ya kuiamuru fimbo ifanye vile ninavyotaka. Chochote kile huwa nafanya. Kwa hiyo miko ambayo nilipewa kuhusu hii fimbo, kwanza nisiende nayo sehemu ambayo najisi, yani mfano sehemu labda watu wanakojoa na nini, hiyo sehemu nisiwe nayo. Lakini zile sehemu labda za chafu ambazo sio nzuri, sehemu au mwanamke ambaye yupo period asiishike hii fimbo. Yani ni fimbo ambayo hiyo ndio miko ambayo nimepewa, na ipo miko mingi, na kwa sababu nilipewa kwa ajili ya tiba tu. Na pia nilijua namna hata mtu mfano akihitaji, kuna mzee mmoja Yupo South Africa, nilimwagizia kwa sababu nyumbani kwake kule walikuwa wanasumbua sana mapepo wabaya. Yaani nyumba nzima ambao wamehamia walikuwa watu halali na nini na nini. Nikamtengenezea, mpaka leo hii wanaiogopa hii fimbo kwa yale ambayo yanatokea. Kwanza ni hatari, lakini pia masharti ni hayo, na ndio hivyo ilivyokuwa.
Okay. Tumezungumza kwa muda mchache, lakini pia watu wanatamani kuiona fimbo yenyewe ipoje na inafananiaje. Tunaweza tukaitazama?
Fimbo ni hii hapa. Lakini kama upo tahara ishike, lakini kama unahisi hauna udhu usiishike, maana ina kawaida mtu yote ambaye ataishika akiwa udhu hana tu, kichwa kinauma sana.
Bwana. Mambo ya kuumwa kichwa hapa vijana tumepita pita mitaani huko.
Ni hapa, hii ndio fimbo. Hii ukiwa tahara msafi unaishika haina shida, lakini ukiwa una najisi yoyote huwezi kuishika kwa sababu imewekwa vitu vikubwa sana ambavyo vinafanya vitu vikubwa sana katika huu ulimwengu. Hiyo mtu anaumwa hata ule ugonjwa ambao umeshindikana atapona.
Ukiishika tu.
Sio kuishika. Kuna maneno ukiyatabana hapa nafanya vile ambavyo nataka.
Au Okay. Bwana ndugu yangu mtazamaji, mimi kuishika itakuwa ngumu sana kwa sababu siku ilikuwa ndefu, vijana tunapita huku na huku. Kwa sababu si hata ukimshika mkono msichana si imenani?
Sahihi. Kwa msichana ambao si halali yako, ukimshika udhu umetoka.
Tayari bwana basi sasa kama ni hivyo nishasalimiana na watu kadhaa kwenye harakati za mchana na nini. Hem tuambie. Sasa mbona inaonekana kama ni fimbo ya kawaida tu hii?
Ipo, hii ni fimbo ya kawaida, lakini vitu vilivyoingizwa humu na nikaviziba ni vitu vikubwa. Unajua hii elimu ya fimbo ni elimu ngumu. Kipindi mwenyewe naelekezwa nilikuwa najua kitu cha kawaida tu, lakini humu vimeingizwa vitu baadaye ikafungwa hii. Ndio maana hata mzee ambao nilimpelekea kule South Africa ilikuwa kawaida tu, naye alizalao aliona kawaida. Baada ya kuingiza ndani kwake ilikuwa hamna mtu yote anaweza kufanya chochote, na baadhi ya wachawi ambao walikuwa hata kumfanyia vitu vibaya wakawa wanadhihirika kwa vile ambavyo vinatabana. Hii ni kuna maneno unayasoma, baada ya kuyasoma maneno kuna majina ya viumbe vikubwa katika ulimwengu pia unayasomea.
Mtazamaji apate kitu hivi, aone kweli hii kitu ni kuna kitu hivi.
Humu kitu kipo, lakini vitu unajua hii baada ya kusomewa baada ya kutengenezwa imeingizwa vitu, afu kuna kitu kinaitwa nta ya nyuki imebanwa. Kwa hiyo hapo ipo siku inshallah tutaonesha vizuri sana.
Okay. Leo haiwezekani kabisa.
Si hapo inaonekana.
Nataka miujiza
Kuhusu miujiza ipo siku tutaonesha inshallah. Nanyi mmekuja muda mbaya.
au ni mpaka ruhusa za wakulu.
Mngekuja muda ambao mimi nataka ningefanya vitu vikubwa sana.
Okay. Kwa muda inabidi iwe lini na saa ngapi?
Nyinyi njoeni leo usiku tutafanya kitu kikubwa sana hapa.
Usiku. Bwana, mambo ya usiku. Ngoja tuone itakuwaje. Sasa ni fimbo ya miujiza na kuna vitu ambavyo vinaendelea ndani yake. Labda uniambie moja ya kitu ambacho ulishawahi kukifanya na ukaona hii miujiza kupitia hii fimbo.
Siku moja nilikupigia story ya Bariadi. Siku moja nilienda kule Bariadi, niliitwa, kulikuwa na kijana mmoja, yeye alikuwa amerogwa. Yaani amerogwa kabisa. Alikuwa mzima, baadaye amerogwa akawa hawezi kufanya chochote. Kuna mtu fulani anaweza akajiona mzima, ila wazazi wake wanasema huyu mwanetu hajakuwa hivi. Sasa ikabidi niende na nakumbuka nilimfunika kitambaa cheupe. Baada ya kumfunika kitambaa cheupe nikamwamuru ipe hii fimbo akamate hivi. Kisha kuna maneno nikamwambia nene kama utaweza. Ila kama utaweza basi mimi ndo nitafanya. Yule mtoto haikupita siku tatu akawa vizuri na akawa vizuri kabisa, akapona. Sawa sawa. Lakini pia miongoni mwa miujiza ambayo hii imetokea kule Bariadi, wana mchezo wa kujaribu watu. Yaani kwamba ikitokea umeenda labda mtaalamu wa tiba yoyote, wana mchezo wa kuona kwamba je, huyu anajua tiba au ni vipi? Watakuloga sana hiyo siku. Sasa kila wakija wakawa pembeni yangu wanaikuta hii fimbo ipo kwa namna nyingine. Kwa hiyo wote wakawa wanashindwa kunifanya chochote. Hii fimbo inafanya vitu vingi sana.
Okay. Bwana, mambo ni mengi lakini muda ni mchache. Sasa kwa sasa hivi kulingana na mazingira, kuna namna yote ambayo kila baada ya muda labda kuna vitu unaifanyia hiyo fimbo kwa ajili ya kuongeza nguvu au kuiweka sawa?
Nikupe siri moja. Mbona hii kipindi naelekezwa niifanye usiku? Nimetengeneza baadhi ya watu niliwatengenezea, lakini sharti ya hii fimbo lazima kila baada ya muda, kila baada ya mwezi kuna dua unalisomea na kuna ubani wake maalum wa kuifushia hii. Na utakapoifushia kila mwezi ni kama unaiuisha upya, inakuwa na nguvu kuliko mwanzo. Sawa sawa. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba ni fimbo ambayo yenye miujiza mikubwa sana katika tiba.
Okay. Kwa maana nyingine pia tunaweza tukasema kupitia hii fimbo unaweza ukanena kitu chochote ambacho unakitaka na bado ikafanya.
Na haitumii muda mrefu na haiwi muda mrefu. Hata yule mzee ambaye nilimbumbia hii, nilimtengenezea, alikuwa anasema baada ya siku 3 mpaka 7 alikuwa anaona miujiza mikubwa katika ndani kwake, kwa sababu ilikuwa watu wanaenda wanga, si wachawi, wengine wanaenda majini mabaya.
Watoto wanalia hovyo, ndani kulikuwa pakariki, basi mambo yote akatulia siku 3. Kwa hiyo hainaga muda mrefu, ila tu ukitaka isiweze kufanya vitu vikubwa, aishike mwanamke ambaye yupo hedhi na yule ambaye labda utaichukua utaenda nayo chooni na nini, hapo inakufa nguvu mpaka uiuishe upya.
Okay. Na inabidi ufanyaje ili nguvu zirudishe upya?
Inabidi uichinjie. Yaani kuna namna pia unatakiwa ufanye kama kafara ya hii kitu. Unajua hii ni elimu ambayo ya viumbe, yani elimu ya majini. Sawa sawa.
Okay. Sawa. Kiumbe ambaye amekupa hii fimbo, kuna namna anakuambia huko mbeleni, labda kulingana na maneno yake, kuna madhara labda usipozingatia vitu ambavyo amekuelekeza.
Mara nyingi akinipaga kitu chochote kile nifanye, sawa? Huwa ananiambia sharti ya kitu hiki ni hiki na hiki. Unajua tofauti ya majini na binadamu, yeye akiwa anakuja kwa umbo, leo anaweza akaja kwa umbo la nyoka, leo kesho akaja kwa vyovyote anavyotaka yeye. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo ananipa vitakapokuja mbele, labda anasema ikitokea mtu anataka labda umtengenezee, si ndio? Fanya 1 2 3 ya kwako na ya kwake, yani kuna namna unatakiwa ufanye, sawa? Au la, ikitokea mtu ana ugonjwa ambaye tayari ameshatibiwa na watu wamemshindwa, watakiwa ufanye hiki na kile na kile, sawa? Ingawaje vyovyote utakaofanya, chochote utachokuja kutengeneza, lazima ubani, yeye atakutajia ubani maalum, sawa sawa, kufanya hiyo kitu. Vipo vingi ambavyo ananiambia vinavyotokea, kwa sababu wale wanao uwezo wa kuona kitu ambacho kinakuja, yani umeelewa? Ndio maana kuna elimu moja ulikuwa unamsomea mtu ana jini, anakuangalia naye mazingira yako, akili mwako muda huo unafikiria kitu gani.
Okay.
Kwa hiyo mengi ambayo ananiambia kama ile pete siku moja nitakuja kuelezea, na hii ya fimbo ni vitu vikubwa ambavyo ananielezea, ila miongoni mwa maajabu ambayo mimi mwenyewe nilikuwa naishangaa katika fimbo ni vitu vikubwa ambavyo nikitaka nafanya na unaipata baada ya muda mfupi.
Okay. Kitu kikubwa ambacho ulishawahi kuomba afu ukakipata kupitia fimbo ilikuwa ni nini?
Hii mara nyingi nilitumia kwenye njia mbili tu mara nyingi. Mara kwanza nilitumia kwa wagonjwa. Ni mgonjwa nikiona ananiambia nimezunguka kwa waganga wengi sana nikashindwa. Nitamwambia ikamate, kisha utaanza kusoma kwa kutaja majina ya yule kiumbe ambaye anaimiliki hii fimbo. Atatetemeka mtu, anaweza akatetemeka na kichwa akamwambia kinauma muda huo, akasikia vitu vinampiga masikioni kama ngoma. Kwa hiyo huyo siku moja nilimweka mama, alikuja kwa ajili ya tiba, alipoikamata hii fimbo anasema nasikia vitu vinatembea katika mwili wangu. Baada ya muda yule mama alitapika sana. Baada ya kutapika nikamwambia, tukamkorogea hii fimbo katika maji, akanywa yale maji. Mpaka leo hii nafikiri alhamdulillah yupo salama. Kwa hiyo imesaidia watu wengi kuwatibia, lakini pia vitu vingi ambavyo nimefanya ni kama hiyo tiba ambayo inatoa majibu hapo kwa hapo.
Okay. Inaleta pesa?
Kwenye pesa sijawahi kufanya sana, lakini mimi nimeshakwambia kwamba vitu vangu vingi ambavyo nafanya hii waga, na kuna upande huku unaweza ukainuia chochote na huku unaweza ukainuia chochote. Kuna upande kwa ajili ya kinga, kuna upande kwa ajili ya mvuto. Kwa hiyo nitavonuia mimi ndio inafanya.
No. Okay. Sawa, mambo ni mengi lakini pia tunatamani pia kuona miujiza halisi ya hiyo kitu. Umesema leo labda kutokana na muda na jinsi ambavyo imekuwa ni ngumu sana. Jina la hiyo fimbo inaitwaje?
Kaka nisikudanganye, inaitaga fimbo tu hivi hivi.
Hainaga jina maalum.
Naitaga fimbo.
Bana, natamani kuishika lakini bado kwa sababu haya mambo unaweza ukashika hapa alafu mambo kama mengi hapa.
Kuna kitu kimoja ngoja nikuhadisie kama cha ziada. Kuna siku moja hii kipindi na nagewa namna ya kutengeneza na yule jini, tuliendaga kijiji kimoja, kufika kwa kile kijiji kilikuwa na misukule. Sawa? Yule bibi alikuwa anafuga misukule sana. Baada ya kuiona hii fimbo akasema, hii fimbo umepata wapi na umejuaje kutengeneza hivi vitu? Alikuwa ni kijana mdogo. Kwa hiyo kama nitapenda siku moja nitaiita fimbo ya bibi, kwa sababu ni bibi ambaye nishawahi kumuonaga na anafuga vitu vingi vya ajabu, na miongoni mwa bibi ambayo namkubali sana kwenye hii kitu. Kwa hiyo kipindi naelekezwa hii fimbo, nilivyoenda kule aliogopa na akaniambia vitu vingi kuhusu fimbo.
Huyo bibi umesema ni nani?
Huyo ni bibi ambaye nilienda kufanya tiba. Baada ya kwenda kufanya tiba, yeye alijaribu kunifanya kitu kama anataka kuniroga. Baadaye akaniambia mimi najua hii elimu lakini ni ya zamani sana. Umeelewa? Baada ya kuiona kipindi nimeenda kufanya kule tiba, alipoiona akasema hii fimbo umejuaje namna kuitengeneza? Maana nimejaribu kufanya vitu vingi ili nikupate jana usiku nilishindwa. Kwa hiyo huyo ni bibi ambaye nilikutana naye baada ya kwenda kufanya tiba.
Okay. Hapo umegusia issue ya misukule. Kwani misukule inakuwaje?
Misukule ni viumbe ambao wameharibiwa fikra na wameharibiwa muonekano kwa kibinadamu, huwezi kumuona isipokuwa ataona mchawi ambaye anaweza kuwaona. Msukule ni mtu ambaye tayari nafsi yake imeharibiwa na watu. Kuna baadhi ya watu watajua wamekufa na kuna wengine wanajua ene tayari amekufa, lakini ni mtu ambaye anaishi lakini kwenye ulimwengu wa giza.
Mimi ndo mara ya kwanza kuwaona nilipokuwa kule Bariadi, ndo mara ya kwanza kuwaona misukule. Kaka wanakula unga na wanafanya kazi kuliko trekta, unajua yale ambao wanalima.
Misukule.
Wanakula unga. Siku moja inshallah nitakuelezea wa jamaa. Mimi nimeona mara tatu kwa macho yangu. So kwanza nilipoenda kule, siku ya pili niliwaona, kuna sehemu, kwa sababu kuna baadhi ya vitu lazima ufanye. Kama katika elimu ya tiba lazima uwe mjasiri.
Okay.
Unaweza ukamwona mbibi kule Bariadi, unaweza ukamwona mbibi mdogo, mbibi kashazeeka, macho mekundu, analima sehemu kubwa. Unaweza ukajua labda huyu mzee amezeeka analimaje? Kumbe misukule ipo ndani. Yaani ipo ndani ndio inalima yeye ana. Unakuta bibi anakuambia usipite huku Bin Laden, pita hapa. Ukijifanya wewe ni mkaidi, ukipita unaondoka.
Mambo yanakuwa tofauti. Yeah. Bwana. Ndugu mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo umemsikia Sir Bin Laden alikuwa anaelezea kuhusiana na fimbo ya miujiza. Unajua hizi elimu bwana ni elimu za ndani sana. Kuna muda mwingine unaweza ukahisi tofauti, lakini kadri siku ambazo zinazidi kwenda kuna mengi pia utayajua. Kama pia unatamani kujua inafanyaje kazi na jinsi ambavyo ipo, unaweza pia ukamcheki alafu ukaona kitu gani ambacho kinaendelea. Labda uambie pia neno la mwisho kuhusiana na hii fimbo watazamaji.
Neno la mwisho kuhusu fimbo, hii elimu hii kipindi nakabidhiwa na kiumbe wangu. Ni elimu kubwa na fimbo ambayo inaweza vitu vingi. Kwa hiyo kama kuna mtu anahisi naongea kitu ambacho labda cha kusadikika, nimeahidi siku moja inshallah nitaelekeza vitu vitatu ambavyo mtu akivifanya anapata majibu hapo kwa hapo.
Kwani hivyo vitu sivifanye leo hata kimoja?
Ikitokea mtu yeyote anasumbuliwa na mapenzi leo hii, atengeneze shimo mfano wa hiki kitu. Umeelewa?
Urefu wake kama huu.
Atengeneze shimo refu wa hiki au hapa. Sawa? Yaani mapenzi ambayo tayari mtu anaona ameshamshinda. Amehangaika kwa watu wengi hakuna suluhu. Basi achimbe shimo la urefu huu hapa.
Ilo shimo nalichimba wapi?
Kokote pale, yani sio ndani ndani, kuna wengine wana tiles hawezi kuchimba.
Iwe ndani au okay.
Wanachimba nje, aidha uwanjani au sehemu yoyote. Mtu yeyote anayesumbuliwa na mapenzi na hapa mpaka hapa.
Na mapenzi.
Baada ya kuchimba achukue ubani, unaitwa ubani maka peke yake. Baada hapo kuna jina la tisa la barahati, wanaita gharimash. Sawa? Utakuwa unalinena huku unalitazama hilo fimbo, huku unaingiza picha ya mwanamume au mwanamke unayemtaka. Baada hapo ifunike hilo shimo kwa kulifukia. Ufunike na huo ubani. Haitofika siku 7 atarudi.
Huo ubani inabidi ifunike shimo lote ile
Funika takataka zote, yani ubani, picha vote zika.
na mchanga na nini kila kitu.
Huku unanena, unaelewa? Hiki ni cha kwanza. Cha pili, wale wote ambao hawaamini kuhusu elimu ya majini, wanajua ni vitu vya kusadikika. Mimi naambia leo watu waandae taa ya chemli, sio taa ya chemli unajua?
Chemli naipata.
Waandae taa ya chemli kisha waandae na kitambaa cheupe. Mimi nitawaelekeza kitu ambacho huo usiku lazima wataliona jini.
Ndio tuelekeze hapa.
Leo mimi na mambo mengi sana, inshallah siku mimi nitawaelekeza.
Okay. Chemli tuna kitambaa cheupe.
Tafuta, baadaye mimi nitakugea hiyo elimu. Yaani atafute yoyote chemli na kitambaa cheupe na atafute sehemu ambayo atakuwa peke yake hiyo siku.
Basi mimi kwa niaba ya mtazamaji nawaombea hii topic. Siku moja tutakuja kuzungumza jinsi gani ambavyo unaweza kuwaona majini live na jinsi ambavyo unaweza kukutana nao, kuzungumza pia pengine jinsi gani ambavyo unaweza mkayajenga zaidi.
Yoyote yule ambaye anataka. Unajua kuna baadhi ya watu wanahisi ni story tu, lakini mimi nasema kutoka kwenye kinywa kwamba yoyote anataka kujua hii elimu kiukweli, anataka kuita kiumbe, aandae chemli na aandae kitambaa cheupe. Atamuona haifiki siku 3, awe na huvu, ana huvu, awe na kinga au hana kinga, ataona.
Okay. Yes, bwana ndugu yangu mtazamaji wa Manara TV, kwa wale ambao labda hamwamini kuhusiana na hii elimu, kwa sababu mnaona pia labda tukizungumza, unajua kila mtu na jinsi ambavyo anafikiria. Kuna mtu mwingine anaona ni maneno tu, si vitu ambavyo vinawezekana. Kwa ametoa elimu, andaa chemli, andaa kitambaa cheupe, alafu ukishafanya hivyo tuambie kwenye comments hapo, yeye atapita na wewe, alafu mambo yatakuwa vizuri sana. By the way, hii ni Manara TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia tufollow Instagram kama Manara TV underscore, utakuwa umetisha sana. By the way, mimi naitwa Jan G. Nyuma kule SSB Graphics ndio mtu ambaye anafanya tunaonekana poa sana. So endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kujua vingi kuhusiana na maisha ya kila siku. Manara TV, stream your world anytime.